Huwa al-awwalu, huwa al-akhiru, huwa adh-dhahiru, huwa al-batinu, laysa al-uyunu tarahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi غر الميامين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam wa Muleba, wama adraka ma Muleba. Muleba hawakutuangusha bali wametubeba. Waislamu wa mkoa huu nyote kwa ujumla, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, naye si mwingine ni raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika leo ikiwa ni tarehe 6 katika mwezi huu wa kwanza ndani ya mwaka huu wa 2014, tuna furaha isiyokuwa na kifani. Walima la, na kwa nini basi tusiwe na furaha wakati tumekata masafa kadhaa, takriban kilomita 1500 takriban, tumetoka huko Dar es Salaam kuitika wito wenu, kuja kushuhudia mapenzi yenu juu yetu. Na ndiyo maana tunasema mimi na wenzangu tuna furaha isiyokuwa na kifani. Na isitoshe ni mara yangu ya kwanza mimi binafsi na wenzangu pia nadhani kufika katika mkoa wenu huu. Naomba nikiri jambo moja. Wito na mialiko mbalimbali nimepokea au niliwahi kupokea ili nije nizuru mkoa huu na wilaya zake kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Uislamu, kwa ajili ya kueneza message, risala, ujumbe wa Mtume Muhammad. Lakini wallahi hamwezi amini ndugu zangu, pamoja na kualikwa maeneo mbalimbali, Allah hakutujalia kufika isipokuwa kile kipindi ambacho yeye amekipanga. Qur'ani inasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka nyie mpaka atakapotaka Allah mlezi wa ulimwengu. Na kila ninapopata wito wenu, basi Ninakuwa na jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Kulikuwa na jitimai moja kubwa sana iliwahi kufanyika. Wapi ilifanyika? Kiaka. Jitimai inaanza baada ya siku mbili. Leo mimi napokea mashehe wakubwa, tena ni mamufti kutoka nchi za Kiislamu, na mimi ndiyo mwenyeji wao, na mimi ndiyo natakiwa kuambatana nao, na mimi ndiye wa kutafsiri mihadhara yao katika maeneo mbalimbali ambapo wao wamejaliwa kufika. Wewe una panga lako na Allah naye ana panga lake. Kwa hivyo kufika kwetu sasa hivi hapa si ujanja wangu wala mimi na wenzangu, wala si ujanja wenu nyinyi Waislamu wa Muleba. Mshairi mmoja wa Kiislamu anasema, ma la yakunu la yakunu bihilatin, kisichokuwa jamani hakiwezi kikawa kwa hila yoyote ile. Wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, na kile ambacho Allah amekwisha kiandikia kitakuwa muda fulani, kitakuwa kama vile ambavyo Allah alivyokiandikia. Kwa hivyo mimi ni mgeni wa Waislamu wa mkoa mzima huu, na ndiyo maana safari hii tukaona hapana, dharura haziishi, wacha tuweke pembeni, tuwatembelee Waislamu wenzetu wa mkoa huu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, pamoja na machovu ambayo tunayo kutokana na safari ya siku mbili, imenijia anwani ya nasaha ambazo leo nazisema ndani ya uwanja huu, ndani ya wilaya hii ya Muleba. Kichwa cha habari kinasema hivi: hadhihi hiya amraduna, haya ndiyo maradhi zetu sisi Waislamu. Au ukitaka kichwa cha habari kitasema haya ndiyo maradhi ya Waislamu. Tathmini ndugu zangu inaonyesha, binafsi mimi alhamdulillah nimekuwa mwana wa da'wa kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 13 au 14, mikoa 18 Allah amenijalia kuzitembelea katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya da'wa tu, wala si kwa ajili ya lolote, bali safari zetu zimevuka katika nchi yetu zikawa ni za kimataifa. East Africa yote Allah ametujalia kuzitembelea kwa ajili ya da'wa na hata baadhi ya nchi za Kiarabu. Miongoni mwa mambo ambayo nimeyaona, pengine na wewe umeyaona, Waislamu wa zama hizi ni wagonjwa sana, tena tuna maradhi mazito sana. Namwomba Allah tuponye maradhi haya, maradhi ambayo hakuwahi kuugua Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq wala Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wala Sayyiduna Uthman ibn Affan wala Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Kiufupi, wanafunzi wa Mtume Muhammad, masahaba, walibahatika, hawajawahi kuugua maradhi haya ambayo mimi na wewe tunaugua au tunayo. Na kutokana na maradhi haya ni moja ya sababu ya Waislamu wa Tanzania, wa East Africa na hata wa Afrika nzima na hata waweza sema duniani kote kwa ujumla, tumekuwa nyuma, tumekuwa na hali mbaya, na tusipotafuta dawa ya kutibu maradhi haya Tutaendelea kuwa na hali mbaya sana, na siku ya Kiyama tutasimamishwa mmoja mmoja katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amradu al-umma, maradhi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nitamruhusu yoyote yule ambaye baada ya kutaja maradhi haya 10 atakayeona hata hili gonjwa Uislamu hatunalo bwana, si wa Muleba, si wa Bukoba, si wa Morogoro, si wa Mbeya, si wa Shinyanga, si wa Dar es Salaam. Hii kaja nayo Kishki mwenyewe katika mfuko wake. Nitakuwa tayari mtu anikosoe na anirekebishe. Almaradu alawwal, maradhi ya kwanza kabisa ambayo tunayo Waislamu wa zama hizi, al-furqa, faraqa. Mnanunga mkono? Moja ya maradhi makubwa kabisa ambayo tunayo Waislamu wa sasa, siwazungumzii wenzetu, salafuna as-salih, wema waliopita, as-sahaba ridwanullahi alaihim. Maradhi ya faraka, maradhi ya ukosefu wa mshikamano, maradhi ya ukosefu wa umoja imepelekea hali ya Waislamu mijini, wilayani, vijijini, popote pale duniani, hali zetu tuko ICU, tunakaribia kukata roho. Ndugu zangu, maradhi ya faraka ambapo Kiarabu inaitwa alfurqa ni maradhi ambayo Allah alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteremsha aya kadhaa katika sura ya 3 Alu Imran. Pindi mtume alipokuja ametumwa kwa watu makabila mawili makubwa kabisa ya Kiarabu, Aus na Khazraj. Amewakuta walikuwa wana faraka ya hali ya juu kiasi ambacho wameshindwa kusuluhishwa wala kuunganishwa wala kupatanishwa na walimwengu wote kwa ujumla kabla ya Uislamu, kabla alislam, fi asri aljahiliya, katika zama za ujahiliya. Miongoni mwa kazi kuu alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuziunganisha nyoyo zao, ni kuunganisha baina ya makundi haya mawili makubwa, makabila mawili makubwa ya Kiarabu. Tena katika suratu Al-Anfal Allah anamwambia mtume, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum, ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ewe Muhammad, pamoja na kuwa wewe ndio umekuwa sababu ya kupatana kwao, basi leo ungelitoa vyote vilivyomo katika ardhi ili uunganishe nyoyo zao, usingeliweza, bali Allah ndiye aliyewaunganisha kupitia kwako wewe. Yani bila ya Allah kukujalia wewe, kukusakharishia, kukupa uwepesi na taufiki na kukufanya wewe kuwa sababu, wasingelipatana na usingeliweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Aya hizi Waislamu ni maarufu sana kwetu na tunazisoma sana, na miongoni mwa maradhi mengine makubwa tulionayo, Qur'ani imebaki tunaiimba kama mashairi, hatuifanyii kazi tena. Sikiliza Allah anasemaje: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndani ya Qur'ani hii nida, huu wito umekuja na imekuja mara 89 au 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msikubali kufa isipokuwa hakikisheni mnakufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Mufe na dini ya Uislamu, dini ambayo thamani yake ni kubwa kuliko hata ya lulu na almasi. Sisi tunaichezea leo. Kisha akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Amarana wa nahana. Katika aya hii kuna jambo ambalo ametuamrisha na kuna jambo ambalo ametukataza. Wa'tasimu, wawul jamaa, kwa pamoja nyote pasina kumbagua hata mmoja katika nyie, shikamaneni, kuweni na i'tisam, mshikamano, umoja, bihablillahi, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wafasiri waliosema kamba ya Allah ni Qur'ani, na wako waliosema ni Qur'ani na Sunna, na wako waliosema ni Uislamu. Shikamaneni na dini ya Allah na kitabu cha Allah na mafundisho ya Allah kwa pamoja nyote. Hii ndio amri, watasimu. Hapa ndipo alipotuamrisha, na jambo lenyewe katuamrisha kuwa na mshikamano. Kisha akasema wala tafarraqu. Wala la, zipo aina nyingi na zina maana tofauti na moja. Kuna la ya nafyi, kuna la ya nahyi, kuna la zilizokuwa kadhaa. La ya hapa ni la ya nahyi, na wala msifarakane. Ninawakataza mimi Mola, msifarakane, msiachane, msipeane migongo, msisusane, shikamaneni pamoja. Amri hii imetoka kwa nani ndugu zangu? Ya kushikamana. Katazo hili la kufarakana imetoka kwa nani? Lakini illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu katika Waislamu. Wengi wetu tumekuwa wenye kwenda kinyume na maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukiwa una safari zako na gari yako pengine au na baiskeli lako, umekata pori fulani, unakutana na tangazo kubwa sana, hili ni eneo la jeshi, marufuku kupita. Utaendelea? Utaendelea kupita? Kwa nini? Mwanajeshi anafahamika hana mchezo. Akikukuta unaendelea kusonga mbele, kwanza kubwa zima utapigishwa kichurachura kwanza, alafu atakwambia kata msamba, fanya hivi, atakutesa vibaya sana. Kwa kuwa wanafahamika ni wakali, hawataki mchezo, amri ile utaitii na moyo utadunda na utamwomba Mungu urudi haraka, usikutane na mwanajeshi hata mmoja. Sawa jamani? Kwa wale wavutaji wa sigara, anaweza kaenda ofisini kwa mtu akakuta no smoking, hakuna kuvuta sigara hapa. Amri ile ataitii, hawezi kuvuta sigara katika eneo lile. Waislamu, uongo kweli?
Tazama amri za kidunia na wana wa dunia na walimwengu tunavyozitii na tunavyohofia makatazo yao. Lakini Allah anasema shikamaneni, sisi tunasema hapana, basi sisi hatupendi kushikamana. Msifarakane, la, sisi ndio tunapenda kufarakana. Ndugu zangu, faraka ni gonjwa kubwa sana. Mwaka jana nilipokuwa nipo Uganda, nilibahatika, Allah alinikirimu kutoa khutba katika msikiti mkubwa East Africa uliojengwa na rais wa Libya aliyepita. Msikiti mkubwa sana, nadhani mshawahi kusikia au pengine mshawahi kuizuru, mko karibu karibu na hawa watu, yani karibu na mipaka yao. Msikiti maarufu kwa jina la Markaz, msikiti ambao unaingia watu wengi, una chuo umo umo, una kila kitu, kwa mufti wa Jamhuri ya watu wa Uganda, Sheikh Shaban Mubaje. Alinipa heshima ya kutoa khutba katika msikiti ule, na akaniambia msikiti huu wanaswali kila ya aina ya watu, kuna wengine Kiswahili kinawapiga chenga, hakikisha unaongea lugha mbili katika msikiti huu, ama Kiarabu na Kiingereza, au Kiingereza na Kiswahili, au Kiarabu na Kiswahili. Mabalozi na watu mbalimbali wanaswali katika msikiti huo. Nakumbuka anwani ambayo nimeichagua kwa sababu ni msikiti wa kimataifa, pengine unaowakilisha East Africa kwa ukubwa, nikaona wacha nitoe spichi ya kimataifa. Anwani nakumbuka nilizungumza sababu kuu zilizopelekea Waislamu ulimwenguni kufeli. Alhamdulillah, ilikuwa ni khutba iliyoeleweka, iliyopongezwa na watu mbalimbali, kwa sababu Waislamu wa zama hizi inaonekana wanapenda mno mtu ambaye sasa hivi mahubiri yake, mawaidha yake anazungumza vitu kama vile, kwa sababu wengi wanakerekwa na hali hii. Moja ya sababu nilizozitaja kwa Waislamu wa Uganda, gonjwa la faraka. Na nikawaambia nanyi watu wa Muleba, nakwambieni faraka si tabia ya Uislamu wala Waislamu, ni tabia ya washirikina na wasiokuwa Waislamu. Ikiwa leo twakubali kuvaa hirizi ni shirki na haifai, na kupiga ramli na kwenda kwa mganga wa kienyeji akakuangalizia ni haramu na haifai, kwa sababu ni sifa za kishirikina na za washirikina. Tukumbuke ya kuwa hii tabia tuliyojipamba nayo ya kupenda faraka pia ni tabia za kishirikina, itabidi tuiepuke haraka sana. Katika suratu Ar-Rum, Allah anaweka wazi ya kuwa faraka ni katika magonjwa ya washirikina na si ya Waislamu. Anasema hivi: wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala lam ya kukataza hiyo, kama ilivyokuja katika Ali Imran, wala tafarraqu, na wakataza msifarakane. Na hapa pia anatukataza tusiwe wenye kuiga tabia za washirikina, bimaana wasiokuwa Waislamu. Wala takunu minal mushrikin, jamani Waislamu, msithubutu kabisa kuwa miongoni mwa washirikina, msithubutu kuwa katika washirikina. Ni kina nani hao washirikina na zipi sifa zao hao washirikina? Minalladhina farraqu dinahum, hakusema minalladhina tafarraqu. Kuna tofauti baina ya tafarraqu wa farraqu. Nisikizwe vizuri sana eh? Wala takunu minal mushrikin, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Minalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, miongoni mwa wale ambao hakusema tafarraqu, yani wale waliofarakana, walioachana, hapana. Farraqu dinahum, walioigawanya, walioifarakanisha dini yao. Wakanu shia, na wakawa makundi kwa makundi. Kisha angalia Allah alivyokuwa ni bingwa kutufahamu sisi, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia maslahi yake, kila kundi linafurahia kheri zake, na kinyume ni kwamba linatamani maangamizi kwa kundi lingine. Wakati wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Katika Al-An'am Allah anasema tena, anamwambia Mtume, waliofarakanisha dini yao, wanaopenda faraka, wasikujue usiwajue, huna chochote kwao. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale ambao wamefarakanisha dini yao wakawa makundi kwa makundi, lasta minhum fi shay, we Muhammad si chochote miongoni mwao, yani wewe na wao mko mbali mbali. Ndugu zangu, tathmini leo inaonyesha wasiokuwa Waislamu wana umoja, wana mshikamano, japokuwa migongano haiwezi kukosekana. Waswahili Watemeke wanasema ulimi na meno wakati mwingine hugongana. Nani katika nyinyi hajawahi kung'ata ulimi wake? Hupendi ulimi mpaka unang'ata? Kwa sababu ukaribu wa meno na ulimi hupelekea wakati mwingine bahati mbaya hupatikana ajali ndani ya kinywa, waweza kujikuta unajing'ata mwenyewe. Nani kwa bahati mbaya ameshawahi kung'ata dole lake gumba la mguu? Bahati mbaya tukajikuta kap kang'ata kidogo. Hata kwa bahati mbaya huwezi kung'ata vidole vyako vya miguu. Kwa nini? Viko mbali mno na meno na kinywa kwa ujumla. Kwa hivyo hakuna wanadamu duniani, hata wana wa ndoa wakati mwingine watapishana sehemu ndogo ndogo zile, lakini mambo yao yanakuwa ya siri, hayatoki nje. Wanaangalia sana maslahi ya umma wao, wanaangalia sana maslahi ya dini yao. Sisi tunajifaharisha na kutamba siku zote, na ndio ukweli huo. Dini yetu ni dini ya haki. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki na ya kweli kabisa na ya sahihi kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Sasa kama ndivyo, mbona sisi ndio tunaongoza kwa matatizo? Kama ndivyo, mbona sisi ndio tunaongoza kwa migogoro, kwa faraka? Tatizo utakuta si dini, tatizo ni sisi. Lau tungelifata dini, ukweli wa kuifata, tusingekuwa na hali mbaya kama sasa hivi. Lau tungelishikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kushikamana, tusingekuwa na hali mbaya kama ambavyo hivi sasa tulivyokuwa. Ndugu zangu, katika Suratu Shura Allah anawaambia mitume ulul azmi al-khamsa, wale mitume watano wakubwa waliopata mateso, waliopata misukosuko kuliko wenzao, wanaitwa ulul azmi al-khamsa. Allah amewataja katika mwisho wa suratu Al-Ahqaf alipokuwa akimuhusia Mtume Muhammad awe ana subira na uvumilivu kama wenzake waliomtangulia hao wanne, akasema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kwa mvumilivu sana, kuwa na subira sana kama ambavyo walivyofanya subira wale mitume wanne kabla yako ambao walipata matatizo makubwa sana. Allah anawapa wasia mitume watano, ambao waweza kusema hawajakutana. Nuh, mtume wa kwanza kutumwa ulimwenguni, kapewa wasia huo. Ibrahim alayhi salam, baba wa manabii, ambaye ndiye mtume bora kuliko mitume wote baada ya mtume wetu Muhammad. Ifahamike ya kuwa Mtume Muhammad ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote. Ifahamike ya kuwa Mtume Muhammad ndiyo bwana wa viumbe wote. Ifahamike ya kuwa Mtume Muhammad ndiye imamu wa manabii na mitume na ni raisi wa manabii na mitume. Anayemfuata kwa utukufu ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo Ibrahim akahusiwa na yeye kama ambavyo alivyohusiwa Nuh, akahusiwa Musa, akahusiwa Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha. Allah amewaletea sheria katika dini hii kutokana na yale aliyomuhusia Nabii Nuh alayhi salam. Mtume wa kwanza alipewa wasia huo. Walladhi auhaina ilaik, na huu wasia tulikuletea kwa njia ya wahi wewe Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahima, na ndio kile ambacho tulimuhusia Nabii Ibrahim wa Isa wa Musa wa Isa, na tukamuhusia Nabii Musa na Nabii Isa. Wasia unasemaje? An aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, kwa pamoja simamisheni dini hii tukufu wala msifarakane katika dini hii. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, kwani hii da'wa hii kazi ya kulingania mnayoifanya nyie mitume na manabii limekuwa kubwa kweli kweli juu ya washirikina wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo angalieni msije mkawapa faida, shikamaneni katika dini hii, msifarakiane. Ndugu zangu, huu wasia wamepewa kina nani? Nimesema mitume wangapi? Watano, tena wakubwa na wenye vyeo na hadhi. Maana Allah anasema katika Qur'an tukufu ametofautisha daraja baina ya nani? Ya mitume na manabii. Kwa hiyo hawa ndio maana tukasema ndio wale ambao ni tunawaita ni top 5, wale top kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, na ili upate kujua wapi pana faraka, ukishafika sehemu ukatembelea Waislamu ukaona ile hali ilivyokuwa mbaya, misikiti sala ya kawaida safu tatu kazi kupatikana, alfajiri imamu na watu wawili pengine, Ijumaa hadi Ijumaa ndo watu wanajaa, Ramadhani hadi Ramadhani ndo watu wanaswali. Utagundua lau kungelikuwa kuna mshikamano wa Waislamu na viongozi wao, hii hali isingelikuwepo. Kuna baadhi ya vitu mwenye macho haambiwi tazama, automatically anagundua pana tatizo la faraka. Waislamu, mwaka juzi nilialikwa Mozambiki kwa Wareno huko, na si pale tu, hakuna nchi ambayo nimeenda isipokuwa nitaombwa miongoni mwa mada nizungumzie umoja na mshikamano. Hii ni ishara ya nini ndugu zangu? Mashekhe mlikuwa nyuma yangu. Ishara ya nini? Ishara jambo hili limesambaa vibaya sana. Wa kutuunganisha ni Mtume Muhammad. Baada ya kufariki basi imekuwa ni hali mbaya sana. Mtume Amefariki, lakini bado tuko naye, mafundisho yake yapo, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa magonjwa, maradhi makubwa kabisa ya Waislamu sisi, mie ninaizungumza na wewe unanisikiliza, miongoni mwa maradhi ambayo tumeathirika nayo na tunayo ni kupenda faraka siku zote. Ndugu yangu Masawe, katibu wangu, mnamfahamu, mnamuona pengine kupitia katika mikanda mbalimbali, ana neno lake anapenda kusema kuna baadhi ya watu kazi yao siku zote ni negative, sio eh? Yaani muda wote yeye ni kinyume na mwenzake tu. Yaani maisha yake ni lazima awe mpinzani mpinzani, ndio anaweza kuishi. Ile hali imemwingia ndani ya damu yake, na siku akipewa tiba kapona, siku ya pili anaweza kufa. Ndio baadhi yetu tupo ambao tuna hali kama hiyo. Tunamwomba Allah atuponye haya maradhi. Maradhi ya kwanza au gonjwa la kwanza. Maradhi ya pili au gonjwa la pili, nisikizeni vizuri sana Waislamu, na ndio maana nikawaruhusu munikosoe kama nitakuja na jambo ambalo hatunalo Waislamu wa zama hizi. Ukikosa hapa Muleba unaweza kuipata Bukoba mjini, unaweza kuipata Karagwe, unaweza kuipata Dar es Salaam, unaweza kuipata Temeke, popote unaweza kuipata. Alfitna, fitna. Kama kuna mashindano ya fitna ikifanyika duniani, basi mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa 10, wa mpaka 100, Waislamu watupu. Abdalla Hussein Nurdin Kishki ndio tutakuwa tuko mbele, ndio washindi. Siku hizi kuna mashindano ya mbio eh? Sio kila wakishindana, si Muethiopia, mtu wa Eritrea, mtu wa Kenya ndio anashinda, sio? Mara kuna mashindano ya mpira wanashinda sijui wazungu wa wapi, mara sijui kuna mashindano ya magari. Kama kuna mashindano ya fitna itafanyika, nina uhakika isipokuwa wachache, sie Waislamu, sisi Waislamu tutashika nambari nzuri sana. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, kuna watu bila ya haya wanapenda kujiita sisi ndio wazee wa fitna. Yaani mimi huwa nasisimka nikisikia hivi. Mtu ajisifu kwamba sisi ndio wazee wa fitna, tutamuonyesha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikiliza wewe unajisifia bingwa wa fitna na wa kusuka na wa mipango. Anasema nini? Profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, mwanadamu pekee aliyekamilika duniani Muhammad, al-insanu al-kamil, anasema hivi: la yadkhulu al-jannata fattanun, hatoingia peponi jitu la fitna. Kwa hiyo ukimsikia mtu akwambia mimi ndio bingwa wa fitna, maanake mie ndiye bingwa la kwenda motoni, ndio maanake. Kwa sababu Mtume anasema mtu wa fitna haendi wapi? Peponi. Qur'ani kuna aya kama mbili zimekuja, wal fitnatu ashaddu min alqatli, Al-Baqara yo, na nyingine wal fitnatu akbaru min alqatli. Yani sigha zilizotumika katika aya hizi zote yani ni hatari sana. Japo wako wafasiri waliotafsiri fitna ya pale ni fitna ya shirki, lakini pia kuna kauli zinazosema fitna ile pia inaweza ikawa hii fitna inayokusudiwa hii ya uharibifu, ufisadi, ndio fitna yenyewe ambayo sisi leo tunajisifia wanafunzi na wafuasi wa Mtume Muhammad. Na siku ya Kiyama tunatarajia tuone sura ya Mtume Muhammad, tumpe mkono walau, tukaa naye pepo moja walau. Na mtu maisha yake ni fitna, na anajisifia kwa fitna, na anasema mimi ndio bingwa wa fitna na sisi ndio wazee wa fitna.
na anasali na anafanya mema, wakati yeye mwenyewe anajitangazia ubaya na kujipamba na sifa za watu wa motoni. Aya ya kwanza nasema alfitnatu ashaddu min alqatli, shadid wa ashad. Fitna ni baya zaidi. Maanake unaweza kusema fitna ni baya, lakini baya zaidi kuliko hata kuua. Na nyingine nasema walfitnatu akbaru min alqatl, na fitna ni kubwa kubwa kuliko kuua. Kuua ni jambo dogo, fitna ni jambo kubwa sana. Na nini maana ya fitna? Fitna kumfisidi ndugu yako, kumharibia ndugu yako, kumchimbia shimo ndugu yako. Na Waislamu wa zama hizi isipokuwa wachache, wengi tunapenda kuchimbiana sana shimo. Na mwanachuoni mmoja anapenda kusema man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, na yoyote atakayemchimbia shimo ndugu yake, yeye ndiye atakayedumbukia katika shimo hilo. Na naomba niwaambie kila anayejinasibisha na fitna, nazungumza nikiwa Muleba, mkoa huu wa Kagera, lakini nazungumza na Waislamu duniani kote, kwa sababu alhamdulillah baada ya muda mfupi mawaidha haya yatazunguka duniani kote. Naomba nimwambie yoyote anaipenda fitna, anaipenda kujinasibisha na fitna, na fitna yake ni kuwaharibia Waislamu wenzake, hamu yake ghamu yake Muislamu apate tabu, akimwona Muislamu acheka afurahi, yeye anachukia, anakosa raha. Mabingwa kuwachimbia wenzao shimo. Naomba nikwambieni ya kuwa inna fi samai mamlaka, mbinguni kuna mamlaka, mbinguni kuna yule asiyelala. Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ayatul Kursi, a'dhamu aya fi kitabillah, aya tukufu katika kitabu cha Allah. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hapana mola isipokuwa yeye peke yake. Alhayyu, aliye hai daima hafi. Alqayyum, msimamizi aliye imara juu ya mambo ya waja wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, kusinzia haukumpati, haumpati wala kulala. Ewe unaipenda fitna, ewe unaipenda shari, ewe unaipenda ujasusi, ushushushu. Wallahi huwa mimi nasikitika sana. Muislamu leo anajipamba na tabia za umbea. Kila fatani, kila mtu wa fitna ni mbea pia. Atoka mtu sehemu, anaweza akaenda polisi kituoni, akaenda akamfitinisha Muislamu mwenzake. Lakini nashukuru kitu kimoja, jeshi letu la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeshastuka, limeshaamka. Sasa hivi jambo likipelekwa na Muislamu kwenda kumchomea Muislamu mwenzake, ustadhi kumchomea ustadhi mwenzie, imamu kumchomea imamu mwenzie, shekhe kumchomea shekhe mwenzie, yani kumchomea kwenda kumjengea mazingira magumu, kumpelekea habari, taarifa zilizo mbaya. Jeshi letu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa busara hiyo. Imeshastuka, inajua kabisa taarifa atakazokuletea Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake zinahitaji upelelezi wa hali ya juu, maana Waislamu wao kwa wao hawapatani. Niliwahi kumuuliza afisa moja, rafiki yangu, afisa mkubwa wa kipolisi, hivi kwa kazi zenu Wakristo nao wanakujaga kuja Kuleta habari mbaya dhidi ya watu wao. Akasema, shekhe, nipo katika jeshi la polisi sijui miaka mingapi sasa hivi, na akapandishwa mpaka cheo, sijawahi kumpokea Mkristo akija akisema nimekuja kwa taarifa, vipi kanisani kwetu kule kunachezwa judo, sijawahi kusikia. Shehe wetu kule Al-Qaida, sijawahi kusikia, anasema. Lakini sisi leo mtu anaweza akatunga maneno mazito dhidi ya Muislamu mwenzake, hali ya kuwa nafsi yake inajua kabisa hayo anayosema ni ya uongo. Yaani huyo angepewa mamlaka na Mungu bana, dakika 5 nakupa mamlaka, angesema tu fulani kufa. Wallahi sisi wengine tunaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Asingelikuwa Mungu hata Kishki nilipofikia hapa nisingezungumza. Siku nyingi mngesema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Wallahi mtu anayependa fitna hataona sura ya Mtume Muhammad. Labda atubu. Atubu hasa na waombe radhi wale ambao amewakosea. Ndugu zangu, hili pia ni gonjwa miongoni mwa magonjwa. Hazijawahi kuvuja siri za Waislamu isipokuwa Waislamu wenyewe ndio wanavujisha. Atakwenda hapo kimbelembele na umbea wake, anakwenda kusema pale hivi pale hivi. Pakija kuchunguzwa sio kama alivyosema. Anakwambia sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Wewe ndio Mungu bwana. Kumbuka ya kuwa iko siku utakufa wewe. Alam ya'lam bi anna Allaha yara? Haujui kama Allah anakuona? Haujui kama kuna malaika wawili begani, kulia na kushoto? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halitotamkwa tamko lolote lile isipokuwa malaika wa Allah wanalinote haraka, tena kwa uadilifu wa hali ya juu, na wao ni raqib na atid. Tuchunge sana Waislamu. Tunawachosha mpaka hata, au unaweza kusema hata serikali tunaichosha, kwenda kwa kila siku kusumbuana, kupelekana makesi, kupelekana mahakamani, kupelekana wapi, sisi kwa sisi. Siku moja nilishirikishwa kwenye jambo la Kiislamu, nilisikitika sana. Sitaki kumtaja aliyonishirikisha wala cheo chake. Aliletewa barua na Waislamu wa eneo fulani wakimuomba aufungie msikiti wa eneo fulani, msikiti ufungwe. Yaani ina maana misikitini sasa hivi pana fukuta, pana faraka, pana ugomvi kiasi ambacho mtu yuko tayari kwenda eneo fulani serikalini akaomba msikiti ufungwe. Araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi hamumuoni yule ambaye anayemkataza mja anayesali asisali? Hivi hajui ya kuwa huyo anayesali anayekesha msikitini njiwa wa msikiti ambao yeye anautamani ufungwe? Hivi hajui pengine anaweza kawa yupo katika uongofu kuliko yeye, au anaamrisha mema? Hivi anaifanya yote hayo hajui kama Allah anamuona? Waislamu, fanyeni research. Serikali ndio hawa ndugu zetu sisi, mjomba wako, rafiki yako, shangazi yako. Siku moja ukikaa na watu wakubwa waulize tu bana, hivi ushawahi kupokea maisha yako barua kutoka kanisani, watu wa kanisa wanaomba kanisa lifungiwe? Yaani mimi namwaga ugali na wewe mwaga mboga, tukose wote. Wallahi wanaweza kukwambia hamna. Sasa mimi najiuliza, dini gani ya haki tunajipamba nayo, kujifakharisha nayo, nasi ndio hali yetu iko hivi, tunatisha vibaya sana. Subhanallah. Ndugu zangu, gonjwa la pili ni gonjwa la fitna, kiasi ambacho Mtume anasema mtu wa fitna hatoingia peponi hata kidogo. Ama gonjwa la tatu, alhasad, husda, roho ya korosho, Roho ya kwa nini? Kwa nini yeye tu? Kwa nini na mie? Ongea na anaigawa riziki bwana. Mwambie Mungu, kwa nini huyu sio mimi? Unataka uneemeshwe kama alivyoneemeshwa mwenzako, na hujui siri ya mwenzako, pengine yuko karibu na Mola wake. Man arada alula sahara layali, anayetaka utukufu na akeshe usiku. Gonjwa la husda, niliwahi kuambia waumini wa msikiti wangu Masjidul Ihsan, maarufu kwa eneo la veterinari, kama kuna chombo cha kupima damu, chombo cha kuchunguza waathirika wa husda, maana siku hizi kuna, ukitaka kupimwa malaria si unamsogezea kidole tu daktari, anakuchoma kidogo, damu imetoka, anachukua, anaangalia, unaambiwa una wadudu wangapi. Sawa. Haya, ugonjwa gani tena unaangaliwa kwa damu? Kisukari, kipima kidogo na cheki, inajulikana. Na kama kuna mashine kazi yake kujua tu kwamba nani na nani wana husda na kiwango gani. Sisi kidole kidole kiko kwangu mimi, unaona, sisi wasaliji wa sala tano, illa man rahima Allah, isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu, tunaweza tukajikuta msikiti mzima wagonjwa tumeathirika na gonjwa la husda.